Kuna muda siwezi kwenda kufanya photoshoot, ila sina wasiwasi juu ya hilo, kwani front camera big makini yenye 16 megapixels na kamera ya nyuma yenye 48 megapixels inatoa picha safi sana na sina haja ya kutoka nyumbani.
Explore the new Note.
Infinix, the future is now.
Mke wa Alikiba, Amina, ambaye makazi yake ni Mombasa nchini Kenya, si mwongeaji sana, lakini mara zote anapokuwa anaongea na mara nyingi kupitia akaunti yake ya Instagram, amekuwa akisababisha maswali mengi sana kwa mashabiki wake, na hii inahusiana zaidi na ndoa yake na Alikiba. Haieleweki bado kama hawa wawili wamerudiana 100% ama bado wanachukuliana kama wazazi wenza peke yake, lakini mapenzi hayapo. Na hii ni kutokana na kwamba bado Ali yupo Dar es Salaam akiendelea na maisha yake na Amina yupo Mombasa akiendelea na maisha yake huku akiwa anafanya kazi pia. Sasa leo ameweza kuweka screenshot ya kitabu hiki kiitwacho The Obstacle is the Way, kwamba kikwazo ni njia, ambacho kimeandikwa na Ryan Holiday. Ni kitabu ambacho kinahusisha masuala mbalimbali ya maisha, The Timeless Art of Turning Trials into Triumph, kwamba sanaa isiyoisha ya kugeuza majaribu kuwa ushindi. Kitabu kinacheza na masuala hayo. Sasa hiki ni kitabu kinachoonyesha kwamba amekisoma ama amekipenda, na akawa ameandika ujumbe hapa akisema kwamba be careful what you tolerate, they are two-sided, kwamba kuwa makini na kile ambacho unakivumilia, viko na pande mbili. Sasa huu ni ujumbe ambao umesababisha maswali mengi kutoka kwa mashabiki wake, na wengine wamefunguka hapa. Kwa mfano kama huyu anaitwa T Lingondo anasema sio vizuri hivyo, maisha ya ndoa sio kama ya girl na boyfriends, na nafasi unaiacha mwenyewe kwa kupenda kwenda kwenu. Kila kukicha huku nyuma unamwacha mwenzio anashindwa kujizuia na kuingia katika vishawishi. Pambania ndoa yako na sio maamuzi hayo. Wewe bado mke halali wa mtu, fikiria mara mbili, mlee mtoto wenu. Halafu huyu anaitwa Sikudhani Isa anasema ndoa ni uvumilivu, hakuna ndoa ambayo haina changamoto kubwa. Mmeo anakuheshimu, basi kazi yake hawezi kukwepa skendo za aina yoyote. Wewe angalia na kupenda vipi, maana hata ukisema uachane naye utaolewa na wangapi na tabia zitakuwa tofauti. Joho aliwaambia ukumbini ndoa ni kitu kizito bado, na Mama Kikwete aliwahusia Ali anakuheshimu sana, maana angekuwa mwanaume mwingine angechakaza Insta kwa wanawake. Unajua mmeo anapendwa sana na wanawake, wewe mwenyewe unaona, mpaka wengine wanaohojiwa wanasema wanampenda Ali. Uislamu ni kuvumiliana kwa shida na raha, hakuna mkamilifu isipokuwa Allah Karima. Ushauri huu wa mashabiki. Huyu mwingine anasema kwa hiyo Bi Amina umeamua kabisa kumkaushia brother wetu. Na huyu anasema umechoka kwa kweli, pole, Mungu atakupa haja ya moyo wako. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo mashabiki wanampigania Alikiba, wanahisi kwamba bado ndoa yao haijakaa sawa, na kwa kweli kuna kila dalili kwamba bado hawakuyamaliza vizuri, kwa sababu kama ngua wamemaliza basi wangeendelea kuishi pamoja kama zamani. Halafu pia Amina kuishia hapo, ameweka hii ni Insta story ikiwa na ujumbe unaosema building a life is something that requires a lot of effort, a lot of self-control, kwamba kujenga maisha ni kitu ambacho kinahitaji jitihada nyingi, jitihada za kutosha, lakini pia kujizuia sana we mwenyewe kunahitajika sana huko ili kuweza kujenga maisha. Ni ujumbe huu ambao aliweza kushare pia katika Insta story. Lakini ndio hivyo, Amina anapendwa sana kiukweli Tanzania, na bado mashabiki wanatamani mapenzi yake na Ali yarejee kama zamani, kama ilivyokuwa mwanzoni walipofunga ndoa. Lakini ndio hivyo, bado ni fumbo ya kujua kile ambacho kinaendelea katika maisha yao sasa. Una mtazamo gani? Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.